Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake ametuamrisha waumini katika yale ambayo amewaamrisha mitume. Akatwambia Allah katika Suratul Mu'minun aya 51, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Akatuita, akawaita mitume akisema, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri vizuri, wa'malu saliha, na mfanye matendo mema. Umeusikia mwito walioitwa mitume? Wameagizwa kuleni vizuri, kuleni vya halali. Sikiliza na waumini nao walivyoitwa. Akasema kuwaita waumini kwenye Suratul Baqara aya 172, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri, mimma razaqnakum, katika vitu tulivyokupeni. Tumekupeni vitu vingi, kuleni vizuri, kuleni vya halali, sio mle vyote vilivyokuwepo. Kuleni vizuri vya halali. Maagizo haya kwa manabii na mitume, waumini nao wakaagizwa vile vile, kama vile wanaambiwa hii ni kanuni yenu ya maisha, watu wazuri, iwe hivi. Kanuni zisivunjwe. Kanuni zikivunjwa zinaleta uharibifu. Tuko vizuri? Haya, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliyesema maneno haya ambayo ameyasimulia Abu Huraira, rawahu Muslim. Mtume anasema sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni msafi, ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hatopokea ila kilicho kisafi, kilicho kizuri. Kanuni yake iko hivyo, hapokei ila kilicho kisafi kizuri, kwa sababu yeye ni msafi, ni mzuri. Na ndio maana basi akawaamrisha mitume wale vizuri visafi, na akawaamrisha waumini kuleni vizuri visafi vya halali. Tuko vizuri? Tuko pamoja? Baada ya mtume kuzungumza maneno haya, akiwa anawapa nasaha maswahaba, akazungumza kuhusu mtu aliye safarini na safari yake ndefu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu yutilu safar, safari yake imekuwa ndefu, anasafiri safari ndefu imemchosha. Ash'atha aghbar, Nywele zimetibuka kwa safari ndefu, hapati hata muda wa kuzitengeneza. Mwili umejaa vumbi, miguu imejaa vumbi kwa sababu ya safari ndefu, imemchosha. Thumma yamuddu yadaihi ila samai, ash'atha aghbar yamuddu yadaihi ila samai, akawa ananyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, nina shida hii, nina shida hii. Mtu yumo safarini, safari ndefu, ana mambo mengi, ndivyo sivyo? Basi anamwelekea Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, nina hili nitatulie, nina hili nitatulie. Mtume anasema mtu huyu wa mat'amuhu haramun, na chakula chake anachokula cha haramu. Wa malbasuhu haram, na mavazi yake anayovaa aliyoyavaa haramu, ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, hata mwili wake umekuwa kwa haramu, yani siku zote mwili wake una nyama za haramu, yani si mtu ananenepa na kukonda, sio? Siku zote nyama zake zinakuwa kwa haramu, yuko haramu, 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 chakula haramu, mavazi haramu, mwili wake nyama za haramu. Mtume akasema fa anna yustajabu lahu, vipi mtu huyu aitikiwe dua yake ile anayoomba? Huku anasema ya Rabbi, ya Rabbi, lakini hali yake iko hivyo, aitikiweje dua yake hii? Maana yake ni kwamba hatoitikiwa kwa hali hii. Tuko pamoja? Kanuni hiyo, kanuni ya dua kuitikiwa, sawa sawa. Somo letu ni yakini kwa Allah iko kiasi gani? Tunataka kuzungumza yakini yetu ikoje kwa Allah, iko 100% au imeshuka? Na kama imeshuka, imeshushwa na nini? Sasa sikiliza kanuni moja ya maisha hiyo, huenda pengine ikamshusha mtu yakini, akaona mbona mimi naomba dua sana siitikiwi. Huyu Mungu aliyesema niombeni nitakujibuni, mbona mi naomba kweli kweli sijibiwi? Hiyo kanuni kwanza hiyo ipo. Huyu mtu ili aitikiwe yukoje kwenye maisha yake? Mungu ni msafi na hapokei ila visafi. Mungu ni mzuri, hapokei ila vilivyo vizuri. Huyu mtu yeye anakula haramu, amevaa haramu, nyama yake iko ya haramu, anapoomba aitikiwe vipi? Kanuni ikivunjwa mambo huwa yanaharibika. Kuna msemo unaosema mtoto umleavyo. Umeona kanuni eh? Hiyo ni kanuni, ijapokuwa hutokea mara moja moja ukamlea vizuri, lakini akawa sio mzuri, lakini kanuni ni kwamba umleavyo ndivyo akuavyo. Ni kanuni hiyo, sawa sawa eh? Sasa hii ni kanuni Allah anatufundisha waumini. Waumini kuweni hivi ili yakini yenu kwangu iwe kubwa, mnaponiomba niwaitikie. Sasa kama kanuni hii moja imevunjwa, manake inachelewesha kuitikiwa dua. Tuko vizuri? Iko sawa sawa? Aya, sikiliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi nyingine ambayo ameisimulia Abu Huraira, rawahu Muslim, ud'u rabbakum, muombeni, muiteni bwana wenu mkimuomba, muiteni bwana wenu, muombeni bwana wenu, wa antum muqinuna bil ijaba, na wakati mkimuita mkimuomba muwe na yakini kwamba nikimuita ya Rabbi huwa ananiitikia, nikimuomba pia huwa ananipokea maombi yangu. Muwe na yakini hiyo. Mmelisikia agizo? Agizo limekaa vizuri. Muiteni bwana wenu, muombeni bwana wenu mkiwa na yakini mnapomuita anaitikia, na mkiwa na yakini mnapomuomba anajibu dua. Sawa sawa. Wa'lamu, na mjue, kanuni sasa inakuja, anna Allaha, kwamba hakika Allah, La yastajibu duaan, haitikii mwito, haitikii maombi, min qalbin ghafilin, kutoka kwenye moyo ulioghafilika wakati wa kuita na kuomba. Lahin, moyo ambao uko kwenye pumbao, burudani wakati wa kumuita Allah na kumuomba. Yaani moyo uko katika burudani zake tu, lakini wakati huo anasema ya Rabbi, ya Rabbi, huku ana TV yake au ana simu yake, anachekeshwa na TikTok, ya Rabbi nina shida. Yuko hivyo. Unaona huu moyo hapa uko kwenye pumbao, huku anamuita Allah, anamuomba. Sawa sawa. Lahin, uko na pumbao na burudani yake. Ghafilin, umeghafilika kwamba anaongea na Allah. Mungu hapokei hivyo, haitikii. Ni kanuni hiyo. Sasa kuna wakati tunaona mambo hayaendi mpaka yakini inashuka. Mbona Mungu haniitikii? Kuna kanuni umeivunja. Hii kanuni inapovunjwa itaenda hivyo mpaka unafika wakati ile yakini inashuka kabisa, hatuna yakini tena kwa Allah, mpaka mtu anafikiria, mbona Mungu anasema niiteni nitakujibuni, mtakuitikieni. Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa hayo, muiteni kwa hayo na mumuombe kwa hayo. Mbona mimi nafanya hivyo? Rudi kwanza kwenye kanuni ya maisha yako ikoje? Manake hapa yakini yako imeshuka ya kuona Allah haitikii, si ndio? Sijui tuko pamoja, huenda tuko mbali kama mmevurugwa hivi kidogo. Wewe pengine kuna kanuni umeivunja ya maisha mpaka yakini imeshuka, unahisi mbona Mungu haniitikii, hanipokei, wakati yeye anasema anaona aibu kumuona mtu amenyanyua mikono asimjibu. Mungu anasema waman asdaqu minallahi qila, nani mwenye kuongea kweli kushinda Allah? Allah anasema waman asdaqu minallahi haditha, nani ambaye anaongea mazungumzo ya kweli kumshinda Allah? Mbona hapa iko hivi? Manake yakini hapo imeshuka, ndivyo sivyo? Hii yakini imeshushwa na nini? Na hali ya maisha yako yalivyo. Kuna kanuni inawezekana imevunjwa, hivyo ile yakini inashuka kwa namna tunavyoishi. Hii namna tunavyoishi inaweza ikamshushia mtu yakini mpaka akaona kwa Allah kuko vingine, kumbe ni yeye. Sasa tuangalie maisha yetu kwanza yakoje? Yametulia? Yamefuata kanuni? Mwiteni Bwana wenu mkiwa na yakini, anakujibuni, anakuitikieni. Muombeni Bwana wenu mkiwa na yakini, Allah atakujibuni maombi yenu. Lakini wa'lamu, na mjue, anna Allaha la yastajibu duaan, Allah hatoitikia mwito wala hatojibu maombi, min qalbin ghafilin, kutoka kwenye moyo ambao haupo wakati ule wa maombi yenyewe, haupo, uko kwenye jambo jingine, umeghafilika, haupo kwenye kumuomba yeye Allah au kumuita. Lahin, umo ndani ya pumbao kabisa, umepumbazwa na kitu kingine. Sasa Mungu huyu unayesema naye wakati huo, we uko wapi? Lakini ya Rabbi, mimi nina shida nyingi kwako, kwa jina lako tukufu na kuomba lile jina ambalo unaitikia, watu wote wakikuomba unawaitikia. Ya Rabbi, usisahau kwenye maombi yangu. Hivi hakuna, sio mtindo huo, sawa eh? Acha yale kwanza, muombe Allah, sema naye ili mambo yakae vizuri. Kumbuka jingine katika jambo ambalo ni la kujiweka sawa sisi wenyewe ili yakini yetu ipande. Allah kwenye hadithi al-Qudsi anasema hivi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu anavyonidhania, na mimi niko pamoja naye wakati wote pindi akiwa ananikumbuka na kunitaja. Yahudhurishe hayo kwamba Mungu anapenda mimi niwe ninamtaja, namkumbuka, namkumbuka, namtaja, yuko pamoja na mimi. Basi fanya adhkari zako, ujisogeze kwa Allah, Jisogeze kwa Allah kwa dhikri mpaka unahisi kwamba niko na Allah. Fanya maombi yako sasa. Umeamka usiku, umeswali swala yako, umejisogeza kwa Allah kisawasawa mpaka unahisi kwa hivi Allah niko naye. Muombe maombi yako, muite, muombe. Ndivyo Allah anavyotaka tuwe hivyo, tusiwe mioyo iko mbali imetingwa na mambo mengine, alafu wakati huo ndio unaomba. Mungu haitikii namna hiyo. Hiyo ni kanuni, isikilize. Sasa kuna vitu nataka nivizungumze hivi, alafu wewe utalinganisha katika maisha yako ukoje, ile yakini yako ikoje. Hebu sikiliza hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man sarrahu, yule ambaye itampendeza itamfurahisha, an yubsata lahu fi rizqihi, aone riziki yake imekunjuliwa, atafurahi kuona riziki imekunjuliwa, atapenda hivyo, sawa sawa. Au yunsa lahu fi atharihi, au aone mambo yake aliyoyafanya yamekuwa endelevu, yana athari huko nyuma, nimefanya vitu vizuri na kufa bado vipo. Mtu ambaye atapenda hivyo, aone riziki yake inakunjuliwa, athari ya mambo yake endelevu ipo, hata akiondoka afanye nini? Sikiliza kanuni, afanye nini? Falyasil rahima, aunge udugu. Umeona agizo lilivyotengeneza kanuni? Utapenda wewe uone riziki yako inakunjuliwa? Ndio. Utapenda mambo yako uone baada ya kufa pia yapo? Ndio. Unga udugu. Haya, ukiunga udugu hayo yatapatikana, sawa? Kinyume chake usipounga, si unaona kanuni hiyo eh? Sasa unataka vitu hivi viwepo, lakini kuna agizo hili hakuna, unavunja kanuni. Halafu utasema mbona Mtume alisema hivi kwangu mimi hayapo. Umevunja kanuni, yakini yako ya kumwamini Mtume itapotea, wakati kumbe kuna kitu katika maisha wewe hukifanyi sawa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu sisi vinatushushia yakini, kuna vitu vinashusha yakini yetu kwa Allah, yakini yetu kwa mafundisho ya Mtume. Ni vitu hivi ambavyo namna tunayoishi. Hebu linganisha unavyoishi na hivi walivyosema Mtume, ili uone uko hivyo. Kama niko hivyo, mbona alafu naona riziki inasumbua, haikukaa sawa? Mbona mambo yangu ninayoyafanya pia siyaoni kuwa yanakwenda vizuri, labda sioni nitaacha athari yoyote. Kuna kitu hakijakaa sawa. Tuko vizuri eh? Tengeneza hii taratibu ya maisha, isikilize aya inavyosema, ujipime ili yakini yako iweze kupanda. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atayapa mgongo mawaidha yangu, ujumbe wangu, mafundisho yangu, akayapa akayatupa mgongoni, huyu maisha yake yatakuwa ya dhiki ya ovyo ovyo. Sipana kanuni hapo. Akiapa mgongo tu maisha ovyo ovyo, akiwa ameyashika hakuyapa mgongo, maisha mazuri. Imezungumzwa kanuni hiyo, hiyo imezungumzwa kamili kamili, yani imesemwa hivi, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke naye awe muumini. Mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke naye awe muumini. Manake muumini alafu afanye mema. Sikiliza kanuni inavyotoa majibu. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni sio kanuni kabisa kabisa, haina ubishi. Muumini anafanya mema kama anavyotaka Allah, maisha yatakuwa mazuri. Maagizo haya akiapa mgongo ataishi ovyo ovyo. Kanuni. Sasa pale unapokuwa unamwambia Allah, mbona mimi ni muumini lakini naswali swala tano, lakini mbona niko na shida hivi?
Wewe unaswali swala tano zipi? Swala tano za namna gani? Swala tano zinazokukataza mabaya au swala tano za kujipiga na virago tu? Eh? Swala tano si zina kanuni yake nazo? Swala tano zako ni zipi? Swala tano za kukusanya asubuhi na dhuhuri na magharibi na isha, uziswali usiku? Au inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mimi naswali swala tano. Unaziswalije? Vipi? Unaswali vipi? Sina kuona unachanganya swala kama tarawewe. Sasa mara moja moja nakuwa mmepitiwa. Haya ndio yanayokuvuruga haya. Tuko pamoja? Kuna vitu katika kanuni, yani nataka somo hili mlishike kwenye hilo. Kuna kanuni za maisha yetu tunazivuruga. Tukishazivuruga kanuni ile nani, yakini lazima ishuke, kwa sababu utakuwa humwamini Mungu vizuri. Nakupa nyingine uishike. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho awe anamkirimu mgeni wake. We unasema mimi ni muumini lakini naona mambo yangu mazito, lakini kwa mgeni we una roho mbaya kweli. Haya, imani iko wapi? Manake imani imeshuka, si ndio? Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, na anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho awe mwema kwa jirani yake. Ehe, ukoje? Kinyume nyume kabisa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah na kuamini siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze. Uko vipi wewe? Halafu unasema muumini wewe. Muumini wa vipi? Mbona hizi kanuni hizi za imani hapa kwako hazipo? Zikiwa hazipo, manake ujumbe umeutupa mgongoni. Ikiwa ujumbe umeutupa mgongoni, utaishi ovyo ovyo. Ukiishi ovyo ovyo, utajikuta maisha yako ovyo ovyo. Tayari sasa yakini yako inashuka kwa Allah, humwamini sawa sawa. Tuko vizuri eh? Sasa baada ya utangulizi huu, hebu nisikilize vizuri kwa makini sana. Mtu mwenye yakini kisawasawa huwa ni mtu ambaye ana msukumo wa kuwa yale anayoyasema ndiyo atekelezayo. Akizungumza Allah yuko hivi na ameamrisha hivi, naye yuko katika utekelezaji namna hiyo. Yakini inampeleka kuwa hivyo. Lakini Allah ameamrisha hivi, mwenyewe kwenye utekelezaji ana shaka shaka. Hii yakini haiko sawa sawa. Mwenye yakini sawa sawa huwa anakuwa muhanga kwenye kuwa na msimamo wa maisha kabisa, anajitolea muhanga kabisa. Msimamo vipi? Hili Allah hataki, sijali mtasema nini. Muhanga sio muhanga, muhanga huyo kabisa. Yani familia ina huyu bwana naye amejifanya sijui kitu gani. Allah hataki. Huyu ana yakini na Allah sawa sawa, hana hata yani hababaiki huyu katika shughuli za utekelezaji ameziamrisha Allah, hana wasiwasi, lazima awe ni muhanga kwenye utekelezaji. Mwenye yakini anakuwa na taratibu zake ambazo zinakuwa hivi. Mungu amesema toa zaka, atatoa hatoi? Ana yakini na Allah anachokisema. Mungu amesema toa sadaka na inasaidia 1, 2, 3, atatoa hatoi? Yaani mtu ambaye ni muumini kwenye kutoa ni pacha na imani. Kutoa kwa muumini ni pacha na yeye, imani yake na kutoa, ima zaka au sadaka, lakini hawezi kuwa mbali na kutoa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, si ndio? Vitu tulivyowapa wanatoa, hakuna vingine tu, lazima wanatoa, sio mtu wa kurundika rundika. Sasa mtu mwenye yakini kisawasawa Huwa ni mtu ambaye ni mtoaji, hana wasiwasi kwenye hilo, hana wasiwasi. Hii ndio yakini inavyosukuma namna hiyo. Sasa uangalie vizuri tutakapofikia kwenye mukarana, na we ujipime, usinijibu mimi, wewe unajipima. Mtu mwenye yakini, yakini yake inakuwa katika sura kama hii. Nilikuwa ni mfanya biashara mimi, au pengine mpaka sasa ni mfanya biashara, nikaambiwa bidhaa fulani ukiipeleka Iringa hii, hii huchelewi. Wakati naichukua mwanzo sina mashaka mashaka, sina uhakika, si ndio? Lakini nikaichukua kwa kiwango fulani. Nilipoichukua kweli kuiingiza Iringa haikuchelewa. Watu wengine bwana bado hawajaistukia hii. Mara ya pili ninapochukua mzigo ninakuwa na mashaka kama mwanzo. Si ule wa kwanza nimeuza na nimeona faida yake. Nikichukua mzigo wa pili na yakini hii safari hii napeleka mzigo tena, watu hawajajua, hawajapeleka. Yakini yetu kwa Allah inatakiwa kama hivi tunavyochukua mzigo mara ya pili, kama hivi. Na itakuwaje hivi? Itakuwaje namna hii? Ehe, tutengeneze ule utangulizi niliozungumza mwanzo. Maisha yako umeyajenga vipi? Mtoto mleavyo ndivyo maisha yako yanakwenda kwenda vipi? Yanakwenda namna gani? Yakienda namna hiyo, yakini yako itajengeka, kwa sababu Allah atakuwa anakuitikia, atakuitikia, atakuitikia mpaka utaona kweli ni hivi hivi. Tuko pamoja eh? Haya, sasa sikiliza mukarana, linganisha katika maisha yetu. Kitu gani kinachotufanya mambo yetu ya kidini hatuyajali zaidi kama tunavyoyajali mambo yetu ya kidunia? Ni jambo gani linatufanya hivyo? Mambo yetu ya kidini kwenye akili yani hayamo sana kama vile yalivyo haya ya kidunia. Ni kitu gani? Wakati dunia tulivyoambiwa iwe kama ofisi yetu tu ya kufanyia mambo ya kidini, ya akhera, si ndio? Dunia Mungu alivyoizungumza sura yake ni sura hii, wala tansa nasibaka minad dunia, wala usisahau sehemu yako ya maisha. Lakini unavyotakiwa wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, uwe unataka katika vitu vyote alivyokupa Allah, uwe unalenga nyumba ya akhera. Vyote alivyokupa Allah, lengo lako ni vikufikisha akhera vizuri. Lakini wakati ukipeleka akhera vizuri, wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau sehemu yako ya maisha. Niko ofisini kwangu hapa natengeneza vitu vya kupeleka huko akhera, si ndio? Sasa ofisi yangu hata maji ya kunywa sina, ofisi yangu chafu. Kwa nini nisisahau hiyo ofisi yangu ambayo inanifanyia kazi hizo? Maana yangu nini kwenye ofisi yangu? Nalala kitanda ovyo au nalala chini? Nasema maswahaba walilala chini na mimi nalala chini kwa sababu mambo yangu yote nataka kupeleka akhera. Maswahaba walilala chini kwa sababu ndio ulivyoambiwa na wewe ulale chini. Maswahaba hawakuwa na mahotpot bwana, hawakuwa na mahotpot. Kwa hiyo wewe mimina chakula kwa sinia, ndio maswahaba walikula hivyo. Ehe, kikibaki unaisahau nafasi yako. Tuliambiwa wala usisahau nafasi yako ya dunia, si ndio eh? Lakini vyote alivyokupa Allah, taka akhera. Sasa sisi swali letu liko hapa, sisi mbona mambo yetu ya kidunia ndio tumeyafanya yana umuhimu zaidi kuliko ya akhera? Jambo gani limetufikisha hapo? Yakini yetu imeshuka kwa Allah. Kama vile tunavyoelezwa maneno haya hayapandi. Unaona, nitaangalia akhera bwana, wakati sasa nitaangalia akhera tu. Huko ambiwa angalia akhera tu, ofisi yako usisahau, usisahau huku ndiko kuna kukupeleka kule, sawa eh? Usiseme kinyume nyume. Yani vaa vizuri, kula vizuri, lala pazuri, lakini vyote viwe vya halali. Ndio manake umesha invest akhera. Lakini kama unajitafutia chochote tu vyovyote, umejisahau, sio akhera hiyo. Ukifa utaacha vyote tu. Somo linakwenda vizuri. Jambo gani linapelekea Watoto wetu tunapoletewa amri kwa mfano za shule na za madrasa, amri za shule, mtoto anaweza akabeba mabegi, amebebeshwa begi limejaa nini, anaitwaje, kwaya buku zile zimejaa mpaka hawezi kutembea, lakini akiambiwa tu daftari yake moja, hebu muongeze daftari moja nyingine, maswali mengi. Akiambiwa leo tunataka tushinde pamoja nao kwa ajili ya jambo fulani, basi tutakula chakula wachangie nao. Nao wamekuwa kama kule shule sasa. Nao shule maanake haoni shida kutoa hivyo. Tunashukuru kwamba na huko shule kwenyewe kwa watu wanafanya fujo, pengine baadhi ya mambo wamepitiliza, yani wamepitiliza. Lakini mbona ukiletewa zile amri zile hujali kitu gani? Mbona unakuwa huku bakhili kidogo kwenye mambo yako yote ya kidini? Maanake ni kwamba maagizo uliopewa huyaamini sawasawa, yakini imeshuka, yakini yako imeshuka. Na ilichoshusha yakini ni nini? Ni ile taratibu ya maisha tulioizungumza mwanzo, sawa sawa, namna tunayoishi mpaka tunaona kwamba Mungu hatuitikii. Kumbe inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni msafi mzuri, hapokei ila visafi vizuri. Katika alama zinazoonyesha kudhoofika kwa yakini yetu ni kama hivi. Hebu angalia Ramadhani ikifika, watu wanakuwa na utiifu kiasi gani? Misikiti kujaa, watu kuvaa vizuri, kujichunga na mambo fulani fulani, si ndio hivyo? Ikimalizika kama Mungu yule hayupo tena wa kuamrisha yale. Yani yakini imeshuka kwamba Allah aliyekuwa akiniona kipindi kile bado ananiona, na hicho ni kiwango cha imani ya juu mpaka ikaitwa ni daraja ya ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, umwabudu Allah kama unamuona. Ramadhani alikuwa akiniona Allah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe umuoni yeye anakuona. Ramadhani alikuwa Allah ananiona na sasa ananiona, si ndio hivyo? Sasa yakini imeshuka, mtazamo wa Mungu kwako sasa hivi haupo. Usinijibu, bakia nalo mwenyewe. Angalia kingine katika taratibu zetu za maisha. Unapokuwa unahitaji vyombo vyako vya matumizi ya burudani nyumbani, na unapokuwa unahitaji vitu vyako vya matumizi ya dini, vyombo vyako vya burudani nyumbani. Nasema burudani kwa sababu gani? Kwa sababu pengine cha lazima kipo. Kwani zamani watu wakitaka kutwanga karafuu na viungo vya chai na nini, si wana kinu wanatwangia kadogodogo eh? Pu, pu, pu. Lakini unaona hiki bwana kinanichelewesha, unataka kile kadude mara moja kesi imekwisha. Si burudani hiyo, au sio? Kama ni kutwanga tu, hata pale inatwanga, hukukatazwa kutumia hii cha burudani, hujakatazwa. Unapotaka kukamua juisi ya machungwa, kama huna blender, kwani haikamuliki? Inakamulika eh? Lakini unapotaka kununua blender ili mambo mengine yakae vizuri, unachanganya hii na hii na hii, unaingiza mara moja, trrrr, unamimina, si ndio eh? Unapotaka blender sasa, kitu cha burudani kidogo. Unapotaka kuchoma scones na nini, si unataka oven, au sio? Kwani ilikuwa kama watu hawana oven hawachomi scones? Si wanachoma kwa kuni zao na mkaa na wanafunika kwa sufuria. Inawezekana, inawezekana. Lakini nataka cha burudani kidogo kinachosaidia chepesi. Sawa. Sasa swali linakuja, unapohitaji vyombo vyako hivi vya burudani vya kukufanyia maisha mepesi, na wakati unapohitaji chombo fulani cha kukusaidia katika dini yako, moyo wako ukoje kwenye kununua hiki na hiki? Blender shilingi ngapi? 50,000. Msahafu wa tafsiri 20,000. Ehe. Huu hapa na blender hii hapa, kipi kinanunuliwa mwanzo? Usinijibu. Inaweza ikawa blender iko nyumbani na oven iko nyumbani na kile cha kusagia dawa vyote viko nyumbani na vya kupondea unga, pia vipo nyumbani, vyote vipo nyumbani, lakini msahafu wa tafsiri hakuna. Ukimwambia mtu unakosaje msahafu wa tafsiri ili ujue Qur'ani unaoisoma, maagizo ya Mungu, unakosaje? Pengine anaposwali, kama ni wale swala iko nyumbani siku hiyo, kakirago cha kuswalia viko vimejaa 15,000, vizuri sana, vinapendeza. Lakini mtu anaweza akawa ametandika kitenge tu pa, akisujudu anaumia mpaka nini. Maswahaba hawakuwa na miswala kama hii, eh? Hapana, kuna jambo hapa, sio maswahaba, ni sisi tuna matatizo. Wewe utandike kanga tu kwenye ardhi haina hata simenti, inakuwaje? Unaswali vipi? Viko visajada vina nafuu kidogo, sio wala sio ghali. Maana yangu sina maana kwamba mtu asiswali kwenye zile kanga au kitenge, swala ni sahihi. Nazungumza ule mukarana tu, unalinganisha ninapohitaji kitu hiki ninavyokuwa rahisi kununua na ninapohitaji hiki kwa nini mgumu kununua? Shida ni nini? Ni kipato hakuna? Ni ile yakini yangu kwenye mambo ya kimungu Mungu imeshuka. Tuko pamoja? Gauni 6, 7, 8, 10, abaya moja tu. Huwezi au hutaki? Siwapigi vita, nataka mioyo ibadilike tu. Sawa eh? Sawa. Mtu anakwenda na ndara msikitini. Wewe unakwendaje na ndara msikitini? Wewe ungekuwa umealikwa hafla fulani ungekwenda na ndara? Kwa Mungu ndio unakwenda hivyo. Allah alisemaje? Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu, mavazi yenu mazuri. Mbona unakwenda na ndara? Ni kwamba yakini kwa Allah, maagizo yake yale anayozungumza, yakini imeshuka. Yaani mtu yupo yupo tu, umeamka hata hujapiga mswaki alfajiri, unakwenda tu msikitini tu. We vipi? Mswaki uliowekwa ni sunna katika, ungeambiwa sunna, yani karibu ulazimishwe. Unaamka alfajiri, umeamka alfajiri pia hujapiga mswaki. Au anauchukua mfukoni na mbio anakwenda kupigia pale pale kwenye kulateni. We vipi wewe? Mambo ya kimungu mbona tunayaponda ponda hivi? Si ungetoka kule udhu unaotawadhiwa msikitini na kule nyumbani upo una fadhila zaidi. Sasa haujakatazwa kwenda kutawadha msikitini, basi hata mswaki unapigia pale pale. Maandalizi yani hakuna. Kwa maandalizi yetu katika mambo ya kimungu yako vipi? Ndio swali langu liko hapo. Mbona ya kidunia tuko vingine? Nimeeleweka sijaeleweka? Yaani jamani, msinione mkali, sio ukali. Tumeshusha yakini yetu, imekuwa chini. Na ilichokishusha yakini ni ule utangulizi niliozungumza mwanzo. Taratibu zetu za maisha. Tumevunja kanuni za maisha. Ukivunja kanuni lazima matokeo yaje. Yakija sasa unaona hii dini inaturudisha nyuma, kuna hili kuna hili. Hapana, ni wewe unajirudisha nyuma. Angalia, linganisha hili jambo hili nalo, lilinganisha. Tunapotaka kujua vitu vyetu vya kidini na kujua vitu vyetu vya kidunia, nguvu inayotumika. Mfano, angalia watu hasa umri wenu wa ujana wanavyowajua wachezaji mpira, wanavyowajua wacheza sinema mpaka majina yao, wanavyowajua mpaka vipato vyao, wanawajua bwana mpaka vipato vyao, huyu jina lake hili, huyu mpaka sasa hivi wanaanza kuzijua na lugha zao bila wasiwasi, hawana wasiwasi, manake wanataka wafaidi zaidi. Sawa, eh? Kirahisi sana. Lakini maswahaba muulize watatu, mashekhe wanaowafundisha dini, inakuwaje kwa hawa watu hawa wetu wa kidunia hawa wacheza sinema, wachekeshaji, nani, mpaka majina, mpaka walikozaliwa? Mbona tunajua sana huku huku, kwani haiwezekani kwa akili ile ile kujua? Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo hebu linganisha mwenyewe, linganisha wakati mtu anavyowajua wale wacheza sinema, wachezaji mpira, wachekeshaji, wana mitindo, watu wa mitindo, kina dada hapo nimewagusa nyinyi, kweni makini. Wana mitindo, wanajulikana kweli kweli, wauza nguo, wauza vipodozi na vipodozi vyenyewe kwa urahisi, vyote vinajulikana. Lakini kwa mambo haya ya kimungu haya, pengine akiulizwa kitabu gani kitakachokusaidia kujua fiqh salat, Mimi bwana huwa na Google tu nauliza kidogo, hata kimoja ukijui. Sikijui. Hata kimoja ukijui akijui. Angalau akiweza kuGoogle pia ni nafuu. Kwa nini jamani imekuwa hivi? Yakini yetu kwa Allah imekuwa fupi, imekuwa chini, imeshuka. Haya, angalia ulinganishe. Inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu au katazo lake, namna ya kulipokea na kuacha kulipokea ikoje? Kiwango cha upokeaji na kuacha kupokea. Riba ni haramu. Angalia mapokezi ya agizo hilo mpaka mtu aipokee. Lakini sasa kuacha kuchukua riba, maisha ya siku hizi unajua yamebadilika, sio kama ya zamani. Ehe. Kwa hiyo agizo la Mungu, Mungu alikuwa hajui kama maisha yatabadilika. Akiambiwa kwenye shughuli zenu msichanganyike ovyo wanawake na wanaume. Lakini si tunaweza tukafanya ukumbi tukafanya hivi na hivi na hivi. Alafu inakuwaje? Yani kuna namna mtu atasema mpaka iwe arahisishe. Kile kiwango cha kupokea na kuacha kupokea, ndio swali langu liko hivyo. Amri imekuja, namna ya kuipokea amri na kuiacha ikoje? Riba, kamari imeshakatazwa, aya za kukataza ziko wazi. Mapokezi, mioyo kupokea ikoje? Robo tatu ya vijana sasa hivi ni wacheza kamari, sio kawaida. Robo tatu katika nchi yetu, sijui nchi nyingine. Nchi nyingine pengine si ajabu ikawa ni wote, na sisi tunawaiga wao. Robo tatu sasa hivi wa kwetu wamekuwa wacheza kamari. Hawaendi kule kwenye mapoti yenyewe ya kuchezea, lakini wanachezea kwenye simu kwa sababu wanaletewa. Wanacheza kamari, hawana wasiwasi. Kwa hiyo kiwango cha kupokea amri au makatazo ya Mungu kikoje? Namna ya kupokea na kuacha kupokea. Kwa sababu ilitakiwa hivi, ikija amri riba ni haramu, tena ni vita kwa Mungu, kesi imekwisha. Si ndio hivyo? Ilikuwa inatakiwa hivyo. Msicheze kamari, ni vitu vibaya. Ehe, tayari kesi imekwisha. Pombe, kesi imekwisha. Si ndio hivyo? Ilikuwa inatakiwa namna hiyo. Lakini sasa kwa mfano nikiwa mmechukua riba ya namna hii ikawa kwa mfano hii je, nayo ni riba sio riba? Wewe nimemkopesha tu, alafu kwa vile yeye amechelewa kunilipa nikamwambia penalty, penalty. Ala, umegeuza jina tu wewe. Kwenye kikundi chetu mtu akikopa anatakiwa kulipa kwa kipindi fulani. Akichelewa kulipa kwa kipindi hicho, sasa tumempa adhabu tu, kwa sababu watu unajua wakati mwingine hela wanazo lakini hawalipi kwa wakati. Umempa adhabu wakati muda umepita. Kwani Mungu alisemaje kama muda ukipita? Pengine wewe ana matatizo, ameshindwa kulipa kwa matatizo, Allah amesema muongezee muda. Sasa mbona unampa adhabu? Ameshindwa kulipa kiwango hiki, wewe umemuongezea tena. Ndio ataweza sasa huyo? Mbona inakuwa kwenye kupokea hizi amri tuna shida? Tunatengeneza tengeneza vitu mpaka ikija ikipokewa amri hiyo, mtu umechoka. Anaulizwa Sheikh Kombo mpaka anachoka kujibu. Wewe bwana umeelewa hiyo makatazo au hujaelewa? Nimeelewa lakini nini sasa? Hilo jambo tulipime. Maana yake ni kwamba yakini yetu kwa Allah imeshuka. Tumalizie, muda umekwenda sana. Umepita? Bado kidogo, dakika 5 zimebaki. Isikilize aya hii inavyosema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii Qur'ani ndicho kile kitabu ambacho hapana shaka ndani yake, hapana shaka. Hudan ni mwongozo. Anayesema hapana shaka ni nani? Nani anayesema? Allah. Hapana shaka ndani yake, hudan ni mwongozo lilmuttaqin, kwa watu wanaotaka kujikinga na adhabu ya Allah duniani na kesho akhera. Hapana shaka hii ni mwongozo. Mpaka Allah anasema hapana shaka, bado inakuja amri ndani yake au katazo, mtu bado hana yakini. Watu gani hao muttaqina? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale walioamini mambo yasiyoonekana kwa macho kuhusu akhera na kumjua Allah, nguzo sita za imani. Sawa sawa.
Wayuqimuna salata, na wakawa wanadumisha swala, ndio watu muttaqin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vitu tulivyowapa wakawa wanatoa, ndio muttaqina wenyewe hao wanaotaka kujikinga na adhabu. Walladhina, na wale ambao yu'minuna, wanaamini, bima unzila ilaika, kuamini hii Qur'ani iliyoshushwa kwako, ndio watu muttaqina wanaotaka kujikinga na adhabu, wanaiamini Qur'an. Wama unzila min qablika, na wakaamini katika yale yaliyoshushwa kabla yako, vitabu vingine vya Allah. Sikiliza maneno, wabil akhirati, na kuhusu akhera, hum yuqinun, wanayaqini nayo. Watakuwa na yakini nayo kwa kupata maelezo kutoka wapi? Kwa Allah na Mtume, si ndio? Allah ndiye anayetoa maelezo, maelezo yenyewe watu wameyatupa mgongoni. Hiyo akhera watakuwa na yakini nayo vipi? Wanayakini kwamba kuna akhera na malipo ya akhera ni makubwa kuliko ya dunia, makubwa kweli kweli, kama kutumbukiza kidole kwenye bahari ukaangalia umechukua maji kiasi gani. Dunia ni yale maji uliyopata kwenye kidole, bahari yote uliyoiacha ndio akhera hiyo na malipo yake yalivyo. Wanayakini hiyo. Wakiwa na yakini namna hiyo, ulaika ala huda min rabbihim, watu hao ndio wako juu ya mwongozo unaotoka kwa Bwana wao. Wa ulaika, na watu wenye yakini namna hiyo, humul muflihuna, ndio watakaofaulu. Je, sisi tuna yakini namna hiyo? Tukiwa tuna yakini namna hiyo tutafaulu. Ikiwa imeshuka yakini, maana kufaulu tabu. Niishie hapo kwa leo, niwaachie maswali kama mnayo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.